Pascal Msindo ndani ya dimba la Azam Complex tunakwenda kuzungumza michezo kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo ambao wamekwisha kucheza pale ndani ya dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Simba Sports Club waliambulia alama moja. Anazungumza nini kufuatia mchezo ule, lakini pia kuelekea mchezo wa kesho? Endelea kuungana nasi hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Pole kwanza, sikia unaumwa.
Shukrani. Sitosiri.
Sawa. Ehe, tuambie kwanza, tuanze kuzungumzia mchezo ambao umeshapita pale ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni namna gani au ni mechi ya namna gani kwenu nyinyi? Pengine ilikuwa ni rahisi au ngumu kwa namna gani?
Kwanza mimi naamini siku zote kwenye ligi kuu hamna mchezo mwepesi. Hamna mchezo mwepesi kwa sababu kutokana na hasa ukiangalia mzunguko wa pili timu nyingi ni zimejipanga na zimesajili vizuri. Na nikija kwa upande wa mchezo uliopita dhidi ya Simba siwezi kusema mchezo mwepesi. Yani mechi yetu na Simba siku zote huaga sio mchezo mwepesi, ndio maana wakaziita dabi. Kwa hiyo hamnaga dabi nyepesi. Kwa hiyo kutokana na ubora wa wapinzani ni ulikuwa mchezo mgumu sana, japokuwa tulikuwa na malengo yetu ambayo tulipanga tuende na ushindi, lakini siku zote mpira una matokeo matatu, kwa hiyo tunashukuru hata alama moja ambayo tumeipata.
Alama moja ilikuwa ni ngumu mno, pengine wachezaji mlijipanga vipi pindi mlivyoona tu unakwenda kukabiliana na Simba Sports Club ambaye alichukua alama tatu mchezo duru la kwanza?
Cha kwanza tulitambua nini tulifanya, makosa ambayo tuliyafanya katika mechi ya mwanzo, na cha pili tuliambiwa aina mpinzani wetu jinsi ambavyo anavyocheza. Kwa hiyo tulipewa mbinu ni namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na mpinzani wetu ili tuweze kuwazuia wasiweze kupata ushindi katika mchezo ule. Kwa kiasi fulani imeweza kusaidia mpaka tumeweza kupata hiyo alama moja.
Kati ya wachezaji ambao walionyesha performance nzuri sana katika mchezo ule, lakini pia wewe ulikuwa ni moja wapo. Siku ile kila ambayo sema ukipiga tackling imo. Pengine unaweza ukaeleza ilikuwa siku gani kazini kwako? Ilikuwa ni siku ya namna gani?
Na ilikuwa siku nzuri, ilikuwa siku nzuri kwa sababu tathmini ya mchezaji ni kufanya vizuri kila mechi ambayo anacheza. Na hasa katika hizi big mechi ni mechi ambazo mchezaji ukiperform vizuri hata wewe mwenyewe unajisikia furaha. Kwa hiyo naweza nikajipongeza mimi mwenyewe kwa kile ambacho nilikuwa nakifanya katika mchezo ule, na natamani niweze kufanya zaidi na zaidi katika michezo mingine, sio ule tu, hata katika michezo mingine ambayo ligi kuu imebakia.
Mwalimu alizungumza nini? Tunaona mchezo wa kwanza mlipoteza pale Zanzibar ambapo nyinyi mlikuwa mko nyumbani, mlimpeleka Simba kule na chini ya kocha huyu huyu Rashid. Kuelekea mchezo ule alizungumza nini zaidi? Pengine aliwasihi eneo gani zaidi mwende mkajilinde zaidi?
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mechi ya kwanza tulivyocheza kuna makosa ambayo tuliyafanya ambayo yakapelekea mpinzani wetu akapata ushindi katika mchezo ule. Kwa hiyo katika mechi hii ya pili ya marudiano kuna mambo ambayo tuliambiwa tuyapunguze na mengine ambayo tuliambiwa tuwe makini nayo ambayo anaweza akatusaidia katika mchezo ule. Na ndo kama nilivyosema kwa kiasi fulani vile ambavyo tumeambiwa ni vingi ambavyo vilitokea uwanjani na tuliweza kuvikava kwa namna moja au nyingine na vikatusaidia.
Mpaka sasa mtazamo wako ni upi wa NBC Premier League?
Wapi sasa?
Mtazamo wako unavyoitazama NBC Premier League mpaka sasa.
Ni ligi ngumu, ni ligi.
Sasa kuelekea Pascal mchezo wa kesho dhidi ya Namungo, unazungumza nini na mashabiki kuelekea mchezo huu?
Kikubwa ninachoomba mashabiki ni waje kutusapoti, kwa sababu siku zote nasemaga sisi tupo kwa ajili ya kuwapambania wao na kupambania klabu, kwa sababu tukipata matokeo mazuri maana yake mashabiki wetu wanafurahi, tukipata matokeo mabaya wao ni moja wa watu ambao wanaumia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nachoomba kesho waje kutusapoti na wategemee kwa mchezo wa kesho utakuwa mgumu kutokana na Namungo anavyocheza na hasa wakiwaga kwenye kiwanja hiki cha nyumbani hapa. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, kwa hiyo kikubwa tunaomba support yao.
Ndio maandalizi yenu pia yakoje?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunatambua umuhimu wa kila mchezo ambao upo mbele yetu katika michezo hii imebakia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumejipanga kupata matokeo mazuri.
Ndio, kuna namna ambavyo tumetazama rekodi za nyuma pindi timu ikitoka kwenye game tough au mechi kubwa kama ambavyo nyinyi mmetoka kucheza dhidi ya Simba, mchezo unaofuata unakuwa kwao ni mgumu mno. Mmejipanga vipi kukabiliana na hilo?
Mara zote hiyo huwa inatuathiri sana, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni tumeweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo naamini concentration yetu itakuwa kubwa sana katika mchezo wa kesho, kwa maana mchezo uliopita tumeshafanya umeshapita. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus na mchezo ambao upo mbele yetu.
Pango mikakati ya Pascal Msindo.
2024 na mpaka 25 ni
Mipango ipo, mipango yangu ni kuzidi kupambana na kuhakikisha natimiza malengo ambayo mimi mwenyewe nimejiwekea.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.